Mchezaji nyota kwelikweli Mzamiru Yassin Selemba kutoka katika kikosi cha Simba Sports, lakini pia timu ya taifa Tanzania, akiwepo katika uwanja huu wa Gymkhana kuendelea na mazoezi ya michezo ya kufuzu michuano ya kombe la dunia 2026. Lakini pia hako peke yake, nyuma yetu pia hapa yupo Simon Happygod Msuva ambaye sasa hivi yupo anavaa viatu na Clement Mzize. Huyu ni Simon Happygod Msuva, mchezaji ambaye bila shaka ni jao anamfahamu, amewabutua mara kadhaa, lakini pia yuko hapa kwa ajili ya kujiandaa na mazoezi haya. Lakini huyu hapa ni Aishi Salum Manula, Tanzania One, mlinda mlango ambaye ni wa kutegemewa kweli kweli, yupo katika kikosi hiki, nyosha nyosha mbavu, watu walimisi kwa muda mrefu sana, na tayari yuko katika mazoezi ya mwisho hapa kujiandaa na michuano hii ya kufuzu michuano ya kombe la dunia 2026. Aishi Salum Manula, mchezaji ambaye amekuwa ni tegemezi kweli kweli katika ardhi ya Tanzania, Tanzania One kwa maarufu jina hili. Lakini huyu hapa ni Clement Mzize ambaye kila nafasi ambayo tumekuwa nayo kumuona Tanzania ni furaha, kwa sababu ni vijana ambao wameendelea kuwa na wakati mzuri katika ardhi yetu ya Tanzania. Ni furaha kuwa na vijana ambao wanaonyesha nafasi kubwa, lakini pia timu ya taifa Tanzania wanawategemea kwa asilimia kubwa kabisa. Lakini pia kikosi kizima ndio hiki ambacho tunajaribu kutazama. Jezi nambari 15 ni Baraka Gamba Majogoro, ambaye mchezaji wa zamani wa kikosi cha Mtibwa Sugar, lakini kwa sasa anacheza pale Afrika ya Kusini. Kwa hiyo yuko hapa kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenye kikosi hiki. Lakini pia jezi nambari 2 mgongoni, huyo ni Haji Mnoga, mtazama pia na yeye mchezaji ambaye anachezea kule nchini Uingereza, yuko hapa kwa ajili ya kuweza kujiweka sawa. Wachezaji wengi unawajaribu kutazama hapa. Huyu hapa ni Mbwana Ali Samatta, Popa Samatta, mjaribu kumtazama hapa, shafika tayari kwa ajili ya kujiweka sawa katika michuano mingine ya kufuzu kombe la dunia. Jaribu kutazama pia hapa, unamtazama jezi nambari 7 mgongoni, huyu ni Himid Mao Mkami, mchezaji ambaye anatumikia klabu ya zamani Azam FC, lakini kwa sasa anaipiga pale ligi kuu ya Misri, mmoja kati ya wachezaji ambao tunaita shupavu kweli kweli kwenye kiungo cha uchezaji, wachezaji wa kutegemewa sana. Lakini jezi namba 27 mgongoni, huyu ni Mudathir Yahya Abbas, kiungo wa zamani wa Azam FC, lakini kwa sasa anakipiga pale Dar es Salaam Africa akiwa na wakati mzuri kabisa. Jezi namba 22 mgongoni, huyu anaitwa Bakari Nondo Mwamnyeto, mmoja kati ya mabeki ambao wamekuwa ni wa kutumainiwa sana katika ardhi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu kizuri ambacho kimekuwa kina wakati mzuri zaidi. Hii ni uwanja wa Gymkhana ambako kikosi cha timu ya taifa Tanzania kiko hapa kwa ajili ya kuendelea kufanya mazoezi ya kufuzu michuano ya kombe la dunia 2026. Bado tunaendelea kupiga story, lakini pia kwa kujuza mchezaji mmoja ni John Raphael Bocco Papa, mmoja kati ya wachezaji nguli na tegemezi katika ardhi ya Tanzania, mchezaji ambaye amekuwa na sifa nzuri zaidi, mchezaji ambaye amekuwa na CV kubwa, lakini pia kwa hali namna moja au nyingine amekuwa na wakati mzuri wa kuweza kuitumikia kikosi hiki. Ni John Raphael Bocco, mchezaji ambaye amekuwa na sifa nzuri katika ardhi ya Tanzania. Lakini huyu ni mtazama hapa jezi namba huyu mwenye kipara ni Mzamiru Yassin Selemba, mchezaji ambaye amekuwa na wakati mzuri katika ardhi ya Tanzania. Huyu na jezi namba 25 ni Abdi Banda, mchezaji pia anacheza pale Richards Bay, Afrika ya Kusini, yupo katika kikosi hiki cha timu ya taifa ya Tanzania. Huyu jezi nambari 6 mgongoni ni Faisal Salum Feitoto, lakini pia akiwa na Ibrahim Bacca. Wote ni Wazanzibari, wanafurahia kuwa katika timu ya taifa Tanzania wakiendelea kufanya mazoezi kwa pamoja. Lakini kumbuka hawa walikuwa wote katika kikosi cha timu ya taifa Tanzania, timu ya taifa Tanzania, lakini pia klabu ya Young Africa, wote wako hapa kwa ajili ya kuweza kufanya kazi nzuri.